Ile mashine hii hapa, ile mashine ambayo inatumika kukatia crisps hii hapa. Na leo nitaonyesha kabisa na practical kwa sababu nipo na kiazi hapa. Nitakata, nitaona kabisa, unaona hivi vitu ambavyo inaonekana hii mashine ikakata. Kakata ya kitunguu, kuna viazi kama hivi hapa, pilipili hoho, nyanya, limao, kitunguu cha kawaida, kuna matango na hii nini si chungwa sijui. Kwa hiyo vitu vingi sana zinakata kata kama vitu hapo zaidi ya 8 hivi. Chungwa 1 2 3 4 5 6 7 8. Hii mashine ina regulator, ukiangalia hapa ina regulator na hii hapa ni kepa ambao mfuniko ambao unaweza ukashika. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinaweza katoa size mbalimbali, katoa size nene kama hizi hapa. Hizi unaona size nene nene hizi mpaka huko mwishoni, vyote hivi inawezekana vikafanya. Na ukisoma hapa, ukichukua ile box inaonyesha hapa kazi zake kwamba hapa inawezekana kufanya kazi gani, kazi gani, kazi gani mpaka mwisho. Na hizi hapa precaution, ile tahadhari kwamba ukitaka kuitumia mashine inatakiwa wewe ufanye nini, labda uvae kitu fulani, uvae kitu fulani, zote zimeelezewa hapa. Sasa sio cha muhimu sana. Issue kubwa ni kuangalia jinsi gani inavyoweza ikafanya kazi. Kwa hiyo sisi tuifungue tuangalie kwamba kazi zake inaweza ikafanya kwa staili gani. Kwa hiyo ndio mashine yetu na inakuja hivi. Hii mashine inauzwa shilingi 25,000. Kwa mtu ambaye anahitaji, mimi nitamuuzia kwa shilingi 25,000. Mashine ni mashine kwa ajili ya crisps. Inaweza kukata crisps aina mbalimbali, chips zozote zile ambazo unataka wewe unakata. Kwa hiyo mimi nitaitoa hapa, tutaangalia. Na hii hapa ndio mfuniko wetu ambao inawezekana ukatumika katika kushikia kiazi chetu. Kama hichi kiazi hizi inawezekana ukabinya hivi na ukakishika hapa. Kwa hiyo hapa inakuwa kidondoki hapa, hata ufanyeje hapa kidondoki, na utakuwa una press hivi. Kwa hiyo unaweza ukashika hivi mwenyewe muda wote ukafuka, unachukua kitu chako hivi unakipitisha hapa, kinakuwa kinakata, unazungusha hivi hivi hivi, inakuwa kinakata. Sasa cha kufanya hapa, tutoe hii hapa kwa sababu hii inachukua kiazi kidogo kidogo, labda kiazi chako kimesha kimenya kimebakia kidogo, inawezekana ukatumia hii hapa. Sasa angalia, mimi cha kufanya hapa, hii ni regulator ambayo inawezekana ukazungusha hivi. Ukizungusha hivi panapanuka hapa, maana panaacha tundu kubwa hivi. Kwa hiyo kiazi chako ukipitisha hapa utapata kiazi ambacho kinakuwa kinatoa pisi nene. Lakini ukizungusha hivi maana inarudi, inawezekana ukatoa pisi inakuwa inayokuwa ndogo sana. Si ndio? Nadhani hapo kama utakuwa umenipata hapo. Cha kufanya hapo wewe sio cha nini. Kwa hiyo kama unataka hii mashine, unaweza ukatumia hivi, ukazungusha hapa. Ukifanya hivi kinakata, inatoa huku chupi, inatoa pisi huku. Unazungushia hivi. Uone, unaona? Ukifanya hivi, hiyo hapo pisi inatoka. Unaona? Kwa hiyo hizi ndo mfano wa clips zetu ambazo tumezikata kutokana na hii mashine yetu. Kwa kama unahitaji hizi mashine, mimi ninazo. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu 0718567689 0684863138. Usihangaike sana, namba nakuwekea hapo chini kwenye description. Mimi nipo Dar es Salaam, Tabata hapa. Sina ofisi, ila kwa mtu ambaye anahitaji hata mkoani naweza nikamtumia. Kama anahitaji inawezekana kafika hapa Tabata Mwananchi na kaipata hii mashine. Hii mashine kumbuka inauzwa shilingi 25,000 na kazi yake kwa ajili ya kutoa hizi clips. 25,000 tu unajipatia mashine yako hii. Nzuri kabisa, ni ya kisasa, nzuri kabisa. Karibu sana kwa ajili ya kujipatia hii mashine. Thank you. See you. Ni follow kupitia Instagram kwa jina la Gawaza Brain. Thank you.